Wapi nduru ya gavana wetu wa Nairobi, Sakaja?
Haya. Wagetwe Rube na mjambo. Hamjambo. Tusalimiane kwa hewa jameni, tusalimiane, tuko pamoja. Mimi kwanza nawashukuru kwa sababu nyinyi ndio mlifanya niwe super senator, na saizi nawaomba tubadilishe super senator iwe super governor. Wangapi tutatembea pamoja? Wacha niseme mawili. Tulieni mavijana, siku zote nikisema Ruto sema siku zote Ruto, Ruto, Sakaja siku zote. Yangu ni mawili peke yake. Mwaka huu tunajua ya kwamba Mungu ametupatia nafasi, na hiyo ni nafasi ya mwananchi wa kawaida, mwananchi wa kawaida wa Nairobi, mwananchi wa kawaida wa Kenya hii apatiwe heshima yake. Sawa sawa. Ile mambo ya mwananchi kutoka nyumbani asubuhi na unarudi jioni unapata nyumba yako imebomolewa, itaisha Nairobi yetu. Mambo ya kubomolea wananchi manyumba yao itaisha. Sawa sawa. Hapa kuna shida ya maji, tuko na shida ya bei ya maisha, gharama imeenda juu. Mimi mkinichagua kama gavana wenu, nitafanya kazi na nyinyi mavijana wetu na kina mama. Mavijana mpo? Mavijana mpo? Mnanicheki? Hebu mnicheki vizuri. Si mnaniona? Si mimi ni kijana kama nyinyi? Nikifika hapo juu, kazi yangu ni kuweka ngazi, mavijana wengine pia wapande wakuje hapo juu. Sasa kuna wadosi fulani wamekaa mahali, si mnaona wamenipangia, wananiandama, wameweka propaganda, wameweka uongo. Mimi nimesoma, stakabadhi ziko sawa, nitakuwa kwa debe tarehe 9 August mwaka huu, kwa sababu wanataka project wao, kibaraka wao aendelee na ile mambo wako nayo. Mtachaguliwa gavana ama mtajichagulia gavana? Gavana atachaguliwa na wadosi ama na nyinyi? Si ni sisi? Si ni sisi? Na hiyo kazi mimi natosha. Ya mwisho, watoto wetu wanaumia sana Nairobi hii, kwa sababu Nairobi ni shamba ya mawe. Nairobi kama hauna chapaa, hauna chakula na hauna place ya kukaa. Si ni kweli? Tumesema pamoja na deputy wangu Muchiri, tukiingia shule zetu zote za Nairobi Primary School, watoto wetu tutawapatia lunch waweze kukula ili wakuwe na kitu kwa tumbo kabla ya kitu kuja kwa akili. Sawa sawa? Sioni sawa? Mnakubaliana hiyo? Sasa mimi naomba hivi, watu wangu wa Rube, naomba hivi kitu moja. Huyu William Ruto anatosha kuwa rais wa Kenya, kuwa rais wa tano? Hapa hapa Reuben, si kabila ni zote. Kuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mkamba. Kuna ukosefu wa maji ya Mkisii tofauti na ya Mjaluo. Kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mluya. Si shida zetu zote ni sawa? Tusikubali kugawanyishwa kikabila. Jirani yako ndio ndugu yako. Nairobi haitafuti gavana Mkikuyu. Nairobi haitafuti gavana Mluya. Nairobi haitafuti gavana Mkisii. Inatafuta gavana Nairobi ambaye atahudumia watu wa Nairobi, si ndio hiyo? Ama ukipata ajali uende hospitali unasema uwekewe damu ya Mkisii, si ile damu yenyewe iko itakusaidia? Wangapi mtasimama na mimi kama gavana wenu? Hata wakitutisha tutaendelea na maneno. Mungu awabariki na mtuchagulie mama miradi. Si mnajua mama miradi, kuku kienyeji, Millicent Omanga awe women rep wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ndio huyo.
Haya, tuko na mama anaitwa Millicent Omanga.